Karibuni tena jioni ya leo kwenye ibada kwenye makambi haya ya Mwaya 2025. Somo la jioni ya leo litakuwa lina kichwa kinachosema baraka katikati ya balaa. Baraka katikati ya balaa. Na kwa kuwa tutakuwa tunasoma kitabu cha Daktari Luka kwenye sura ile ya 10, unaweza ukaisoma yote, lakini unaweza ukaanzia lile fungu la 21 na kuendelea. Ni washukuru waimbaji walioimba wale wa Mwaya. Nilifikiri kama wangeishia njiani, maana walianza taratibu, lakini kumbe wanaweza kwenda umbali mrefu. Niwashukuru pia hawa Hope kwa namna ambavyo wameendelea kufanya kazi pamoja nasi katika mikutano hii, lakini wale waimbaji wa za kijani wale sijawaona wakiimba leo, na wale wenye za orange nao hawajaonekana wakiimba leo. Sasa sijui ratiba zenu ni lini, nitamani kuwasikia mkiimba mnafananaje, lakini hata hivyo huenda jua halitazama kabla hamjabarikiwa. Hebu tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, zile nyakati za kuelemewa kwa watoto wako zinapokuwa zimeifika, wewe huwa unafanya kitu. Huu nao ni wakati. Kwa hivyo Roho wako mwema akaangalie kuelemewa kwa mtoto wako, na mwisho wa dhabihu za jioni ya leo, basi jina lako likatukuzwe na ukajitwalie mateka wachache watakaokufuata katika jina la Yesu, amen. Katika sura hii ya 10 Yesu, mwandishi anataka kutuambia kwamba Yesu alikuwa amemaliza, yuko mwishoni mwa kazi yake, lakini wakatokea watu wa kumjaribu, na katika kumjaribu walikuja wakawa ni wale wale, lakini hapa anayekuja safari ni ofisi nyingine ya tano, nayo ni ofisi ya mwanasheria ambao walimfuata Yesu muda mrefu wakamkosa. Jana nilikuwa naelezea kisa cha yule mama Mgadlini. Nilipokwenda kusoma zaidi, mwandishi mmoja anasema alikuwa amekamatwa mara kadhaa, lakini aliponyoka kwenye mikono yao. Safari hii idadi ya waliokuwa wanamfuatilia waliongezeka, na ndiyo maana alikamatwa. Aliponyoka mara kadhaa, basi mtego wa mwisho akawa amekamatwa. Sasa baadaye nikawa najiuliza, kwani Yesu yeye alikuwa haoni hao wanaomfuata na kumtegea mitego? Lakini basi mwandishi mmoja anasema Yesu alikamatwa, alikuwa anakamatwa ama anakutwa na hayo yaliyokuwa yanamkuta ili apate kufundisha, kufanya injili kwa watu waliokuwa wamekata tamaa. Kwa hivyo Yesu baada ya kuwa amefundisha fundisha watu wake huku na kule na masaa yameenda, sasa akawa amekwenda fungu lile la 23, akawageukia wanafunzi wake Akasema nao kwa faragha, heri macho yanayoona mnayoyaona ninyi, heri macho yaonayo mnayoyaona nani ninyi. Yesu anawaambia wanafunzi wake akiwa faraghani, mahali fulani patulivu, mahali kama hapa hivi. Sasa wakati anasema haya, kwa kuwa nafanyaje? Nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kufanya nini? Kuyaona myaonayo nyinyi, lakini hawakuyaona. Tena hawakufanya nini? Hawakuyasikia mliyoyasikia ninyi, hata wayasikie, hata wasiyasikie. Sasa akimalizana na hii habari, fungu lile la ishirini na ngapi? Fungu lile la 25. Wengine kisa hiki huwa wanakisema kama jirani yako ni nani? Aliye jirani yako ni yupi? Ni sawa, lakini mimi sitaki kuzungumzia habari ya jirani, nataka nizungumzie ya balaa. Mahali ambako kuna baraka ndiko kuna balaa. Sasa Yesu anazungumzia haya akiwa ameyaona mambo kadhaa yaliyokuwa yakizungumzwa na wananchi. Sasa akawaambia wanafunzi wake, ninyi mna heri, mnayaona ambayo wafalme na wazee huko walitamani sana kuyaona, lakini hawakuyaona. Tena mna heri ninyi ambao masikio yenu, ninyi watu wa mwaya, munayasikia ambayo hayo wazee na wafalme huko hawakuyasikia. Na hapa mimi naongezea cha kwangu. Sikiliza vizuri, kwa sababu huenda usisikie tena, huenda usisikie tena, ama unaweza ukasikia lakini sio kwa siku ya leo, ama unaweza ukasikia lakini sio kwa sauti hii inayosema sasa, ama unaweza ukasikia lakini sio kwa setup tulionayo hii. Kwa hiyo sikiliza tu vizuri, itakusaidia. Sasa anasema Luka, unajua aliandika kwa namna ambayo ukiisoma unafurahi, ingawa alikuwa anapapasa sana mambo yake mengine, japokuwa watu wanasema ndiye aliandika vizuri sana. Fungu la 25, tazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, nifanye nini Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Wanasheria wanaanza hivyo, mara nyingi wanaanza kwa kukusifia, na wao wanatamani waitwe mheshimiwa. Usiposema hivyo ni kosa. Hako kaneno usiposema mheshimiwa, yaani hata kama ni baba yako, ni kaka yako, rafiki yako wa karibu, we anza na neno mheshimiwa fulani. Na hapa huyu mwanasheria anasimama na anaanza kwa kumwambia mwalimu, mwalimu, nifanye nini niweze kuurithi ufalme wa mbinguni? Huyu ni mwanasheria, mwanazuoni, mtu wa Torati anayejua Torati vizuri sana. Anaposema ni mwanasheria, sio kama hawa tulionao leo. Hawa ni wale waliosoma sheria vizuri, Torati, Tora kwa mzee Gamaliel. Na huyu anakuja na swali hili akiwa ametayarishwa na wanasheria wenzake.
Yeye anakuja muwakilishi wa wanasheria walioandaa lugha ya kuongea na Yesu, kwa sababu katika mtindo wa kawaida Yesu atakutoa knockout. Kwa hiyo waliseti swali na walikuwepo wanasheria wengine waliokuwa wamekuja pamoja na huyu mwanasheria, kundi la wanasheria, ili waone chochote atakachotamka tofauti na taratibu zao wapate cha kumshitaki. Walikuja mashahidi wa kutosha. Mwandishi anasema pamoja na wanasheria hawa walikuwepo watu wengine waliosikia habari za tukio linalokwenda kutokea litakalosababishwa na maswali yaliyoandaliwa na wanazuoni katika sekta ya sheria. Na ndipo anamuuliza sasa, nifanye nini mwalimu, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Siku chache zilizopita wanafunzi wa Yesu walikuwa wametumwa kwenda kushuhudia, kupeleka injili mahali mahali, na huko wakakutana na watu wenye matatizo mbalimbali na wakayakemea matatizo yakakoma. Na mtu mmoja huko njiani akawauliza kama anaweza kununua upako walio nao, nguvu ya kutoa mapepo, ya kuponya wagonjwa, nguvu ya kukemea mambo yaliyokuwa yanasumbua jamii. Kwa hiyo wakataka kununua, na ndipo walipokuja kumwambia Yesu, akasema hayo mambo ni ya Mungu mwenyewe, huwezi kufanya hizo biashara. Kwa hiyo mwanasheria anapokuja hapa, anakuja na wazo la kununua nguvu aliyokuwa nayo Yesu. Na sasa hawaulizi kwa habari ya nguvu aliyo nayo, anauliza nifanye nini niweze kuurithi uzima wa milele? Nawezaje kupata nguvu ulizo nazo? Na ndipo Yesu analiona hili na anamjibu kama ifuatavyo. Fungu la 26, akamwambia, imeandikwa nini katika Torati na wasomaje? Ukisoma katika lugha ya Kigiriki anasema soma, soma, imeandikwaje katika Torati? Na huyu mtu wa Mungu mwanasheria alikuwa na Torati kwenye kifua chake, sheria kwamba atakapokosea hukumu inatoka pale pale, hatuhitaji kwenda barazani wala mahakamani, hapo hapo. Maana ni veto ilitoka ya kwamba mtakwenda kumhukumu saa hiyo atakapokuwa amekwenda kinyume na Torati. Kwa Yesu akapangua, kwani imeandikwaje kwenye Torati? Maana huko ndiko ulikobobea wewe, ni super specialist kwenye Torati. Inasomekaje hapo? Soma na sisi wengine tusikie Torati inasema nini, mtu anayetaka kuurithi uzima wa milele. Sasa fungu la 27, huyu mtu akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako. Hapa anajibu, hasomi. Na Yesu amemwambia soma, yeye hakusoma, amekariri kuonyesha ya kwamba vipo kichwani, ni bingwa wa mambo ya Torati. Kwa hiyo akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Fungu la 28 akamwambia, umejibu vema. Yesu akusema umesoma vizuri. Aa, umejibu vema. Sasa fanya hivi nawe utaishi. Nenda kayaishi hayo uliyoyasema, maana ndiyo yatakayokufanya urithi uzima wa milele. Jioni ya leo, mambo mawili: kumpenda Mungu wako kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote, Vivyo hivyo kwa jirani yako, nawe utaokolewa. Anachotaka kusema Yesu ni kwamba utashika amri 10 za kwanza, zile bao ya kwanza ya amri 10 ziishi hizo, halafu uje ushughulike na hizi amri 6 zilizobaki zinazomhusu mwanadamu. Shika hizo nawe utaishi. Amri 10 za Mungu. Ndiyo maana anamuuliza kwenye Torati imeandikwaje? Maana Torati ni hizo amri za Mungu. Akasema hivi, fungu la 29, naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Kwa sababu kama kwa habari ya kumpenda Mungu kwa akili yangu, nguvu zangu na kila kitu nafanya, sasa jirani yangu ni yupi? Aha. Tena alitaka kujidai, kujiinua, anafahamu vizuri. Yesu akasema, sasa subiri nikupe msala ufuatao, ambao katika huo msala wewe mwanasheria na timu yako ama mnahusika ama mnajua ama mnatetea ama mnaulinda uovu wa namna hii. Na tukio hili Yesu analokwenda kulisema hapa ni tukio lililokuwa limetokea ndani ya wiki hiyo, tukio chafu la hovyo, huwezi kulitamka, la hovyo sana katika tamaduni za Wayahudi. Na kesi ilikuwa imekwenda kwa wanasheria, lakini kwa sababu ya rushwa, kujuana, favoritism, walilibanabana, wakalizuia zuia, wakalitunza tunza, likawa limemchukiza sana Yesu. Na sasa kwa kuwa huyu anataka kujua jirani yangu ni nani, Yesu anaanza kwa kumwambia, fungu la 30 anasema, Yesu akajibu akasema, mtu mmoja, utaweka jina lako, maana huyu mtu ni distinctive. Akishasema mtu mmoja, weka jina lako, maana anajulikana, ni special, ni maalum huyo mtu, weka jina lako hapo. Sasa uone ambacho wanakufanyia hawa watu. Huyu mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Kutoka Yerusalemu kuelekea Yeriko ni mteremko, na hiyo barabara aliyopita huyu mtu asiye na jina, weka jina lako hapo, alipita njia wanayopita matajiri, njia wanayopita makuhani, njia wanayopita Walawi, njia wanayopita watu wakubwa. Na ndiyo maana ilikuwa ni barabara ya lami, sio lami kama za sasa, lakini ni mawe mawe ambayo yalijengwa kwamba watu wasikanyage vumbi, wasichafuke, kwa sababu wanaotembea ni wale ambao wananyanyua kanzu zao na kutembea kuwahi kwenda Yerusalemu kwa ibada, kwenda Yerusalemu kutoa sadaka za watu mbalimbali kwa zamu. Kwa hiyo wanatoka Yeriko wanakoishi, muji wa matajiri, muji wa watu wakubwa, wanatoka kuja Yerusalemu kufanya huduma zao za kiroho, na zamu zao zinapokuwa zimekwisha, wanarudi tena Yeriko kwa mapumziko na biashara zao nyingine mbalimbali. Hii barabara hawapiti maskini, hii barabara hawapiti hohehahe, hii barabara hapiti kila mtu, maana wanaopita humu ni wasafi wa mavazi, mwili na tabia na roho zao, hapiti mtu mwingine yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu asiye na jina alipita hiyo njia akitokea Yerusalemu anakwenda Yeriko. Kama ndivyo hivyo, huyu mtu hakuwa masikini, alikuwa na mali zake. Kama hivyo ndivyo, mtu huyu hakuwa hohehahe, alikuwa ni mtu katika watu Yerusalemu ama Yeriko. Na kama alikuwa ni mtu tu wa kawaida, alipita njia hii akimtumaini Yesu.
Kwa imani ya kwamba njia hii wanaopita ni makuhani, ni watu safi. Njia hii inayopita wanapita Walawi, njia hii ni safi. Wanapita makuhani wakina Zakayo, ingawa ni wafupi, lakini ndiyo njia wanayopita. Ingawa ni mtoza ushuru, lakini ndiyo njia anayopita, ni njia salama, njia ya amani. Anasema huyu mtu hakwenda mbali, kwenda mbali, akaangukia kati ya wanyang'anyi. Hawa wanyang'anyi ni wale, hili neno wanyang'anyi ni neno ambalo lipo kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 fungu la 11. Mnaniibia zaka na nini, ninyi ni robbers, robbers, wakabaji, majambazi sugu yaliyoshindikana. Ndilo neno linalotumika hapa. Akaangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi. Hawa wanyang'anyi wakamfanyaje? Wakamvua nguo. Kwani kama wewe ni mnyang'anyi na mimi nina kapunda, nina kafarasi kadogo, si uchukue farasi na punda uende? Au unataka vijihela nilivyokwenda kuuza kondoo kule hekaluni Yerusalemu, ili wadhambi wanapokwenda kutubu dhambi zao wasihangaike kwenda na kondoo, wachukue kondoo niliowaleta mimi, nimepata 200, si uchukue hivyo? Sasa unanivua nguo, unataka nini? Ulishaweka jina lako pale eh? Weka jina lako hapo. Sasa wewe ndiye wanakuvua nguo, wanyang'anyi. Na neno wanyang'anyi ni distinctive, ni maalum. Tukibonyeza swichi zote tutawapata hata kwa majina yao. Hata huyu mtu mmoja tukibonyeza swichi zote zitawaka na tutampata na jina lake. Sasa labda niwaulize, huyu mtu mmoja alikuwa mwanaume mwanamke? Si niwaulize mkutano, ni mwanamke ni mwanaume? Umejuaje kwamba ni mwanaume eh? Sasa hata mimi mwanzoni nilikuwa naamini ni mwanaume, nilikuwa naamini hivyo hivyo ni mwanaume. Sasa unafikiri ni mwanamke? Mawazo yamebadilika, ni mwanamke. Ah, huu mkutano sasa ni changamoto. Sasa hili neno, huyu mtu mmoja aliyeshuka kutoka Yerusalemu kuelekea Yeriko ni feminine, ni feminine, ni jinsia ya kike, ya kiume ni male, ni male. Katika lugha hiyo ya Kigiriki lile neno mtu mmoja, jinsia yake hilo neno ni mwanaume. Kwa hiyo ni mwanaume kama ambavyo mmesema. Sasa huyu jamaa akaangukia kwenye mikono ya hao wanyang'anyi. Walichomfanya kwanza, aliangukia kwenye mikono yao, mimi sijui walipitisha panga shingoni ama ni nondo ilipita kwenye kichwa, sielewi. Alitegeshewa miba, mimi sijui, sijui ni misumari. Huku wakikaba wanakabaje? Mtu aliyekabwa na wanyang'anyi wanamfanyaje? Anakabwaje? Kwamba simama hapo. Wale wao wafanyi hivyo. Mnyang'anyi anakupiga loba kabisa, hata upumui, anakupiga loba na anakunyanyua juu, unaning'inia vimiguu hivyo, wakati nguo zinatoka, viatu vinaenda, mpaka utakaposhuka chini pap, wamemaliza walichokuwa. Hawana dakika 5 wanakuwa wamemaliza habari zao. Mkasome hii habari ya wanyang'anyi, Kagugo, wanyang'anyi, robbers, kazi zao wanafanya kwa muda gani? Kule Nigeria unasoma chuo kikuu miaka 4, unasomea ujambazi, ukabaji, unasomea kule, lakini na uchawi wanasomea kule, ni degree soma kabisa, na ukitoka unapewa na mtaji wa kwenda nao, ila isiwe huku kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakamkaba, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, halafu wakaenda zao.
Wakimwacha karibu ya nini? Hawa wanyang'anyi hakuwa mmoja, ni kundi la wanyang'anyi waliokwenda kufanya tukio kwa mtu huyu, mtu mmoja. Na ndio sasa unapata mashaka makubwa sana, kwa nini walimvua nguo? Kwa nini walimvua nguo? Halafu wakamweka jeraha. Aliyeweka jeraha ni mmoja. Sinawauliza, aliyeweka jeraha ni mmoja? Wote waliweka jeraha hawa wanyang'anyi. Kama ni 7, wote waliweka jeraha. Kama ni 10, wote waliweka jeraha. Baada ya kumvua nguo, hawakumweka jeraha akiwa na nguo zake, walimweka jeraha akiwa amevuliwa nguo zake. Lakini nasema baada ya kumweka jeraha, wao wakafanya nini? Wakamwacha wakaenda zao. Halafu wakimwacha karibu ya nini? Kwani mmefanya nini? Mmemfanyaje huyu mtu? Si mmemnyang'anya tu vitu na jeraha. Sasa mbona yuko karibu na kufa? Mmefanya kitu gani? Sinawauliza wanyang'anyi walioko humu, mmefanya nini? Mbona sasa yu karibu na kufa? Halafu wamekwenda zao, asiwepo wa kumsaidia. Ni kusema kwamba hakukuwa na upendo hata kidogo kwenye matukio waliyoyafanya. Hakukuwa na chembe hata kidogo ya utu, ya ubinadamu. Wakamwacha karibu ya kufa. Sasa anasema hivi, kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona akapita wapi? Vivyo hivyo kama alivyopita kuhani muda ule ule, ndio muda huo huo na Mlawi naye alipita. Halafu hawakupita kwa sababu ni ratiba yao, walipita kwa sababu ilikuwa ni nasibu, bahati mbaya, sio utaratibu wao. Ndiyo ninajiuliza maswali, kuhani unatafuta nini? Kwa nini uishi na ratiba? Ndipo shetani aliulizwa kule mbinguni, sijui ni mbingu ya mbili ya pili, sijui ya ngapi, alipokutana na mwanaseremala anamuuliza, unatoka wapi Lusifa? Sema natoka huku na huko, huku na huko, kutembea huku huku na huko duniani. Yesu anamuuliza, una ratiba? Una ratiba ya kazi rafiki? Sema tembea tembea huku na kule. Umemuona mtumishi wangu Ayubu? Sema nimemuona. Simuone vipi? Siko pale umemlinda linda na nini? Hana ratiba. Na ndipo ninamuuliza kuhani na Mlawi, huna ratiba ya kazi, huna itinerary yako. Nyinyi wote wawili, ofisi zinazofanana fanana, wote wawili kweli kwa nasibu mnapita. Huu muda si wa kupita hawa watu, lakini kwa nasibu. Lakini nasema vivyo hivyo, hilo neno vivyo hivyo, wanafanana kila kitu. Hilo neno namna alivyokuwa anatembea kuhani ndivyo alivyotembea Mlawi, alichofanya kuhani ndicho alichofanya Mlawi. Sasa ndipo nina maswali ya kunitosha. Kwani hii biashara aliifanya nani? Hii biashara ya kumpora na kumnyang'anya huyu mtu wa Mungu aliyetoka Yerusalemu kwenda Yeriko, nani aliyoifanya hii biashara? Unaweza ukaona ni kama kuhani alifanya shughuli zake haraka haraka kule hekaluni, akakimbia kuja kuona tukio linaloendelea hapa njiani. Wanaweza wakawa ni watoto wa kuhani huyu, wanaweza wakawa ni wasaidizi wa kuhani, wanaweza wakawa ni watumishi wa kuhani. Na ndio tuna mashaka sana, huenda alikuwa anatoka Yerusalemu kuuza bidhaa kwa kuhani pale, na watumishi wa kuhani wakanunua wale kondoo ili waje wafanye biashara kesho na kesho kutwa kwa wadhambi wanaokwenda hekaluni wasiokuwa na kondoo. Ananunua kondoo wa shilingi 10,000, anauza kondoo shilingi 50,000, na huyo ni kuhani.
Na kwa kuwa una dhambi, ni sharti uchukue kondoo, dhambi zako zisamehewe. Na wapo ambao walikuwa wanakwenda na kondoo, lakini wanaambiwa kondoo wako ana mawaa, hafai kwa sadaka, na anayesema ni kuhani, na sasa huwezi kurudi naye kondoo huyo mpaka kule Mahenge, itabidi umuuze hapa kwa kuhani au kwa vijana wake walioko nyuma mahali fulani kwa shilingi 5,000, kondoo wa shilingi 60,000. Ukishaondoka tu umechukua ile 5,000 yako unakwenda hivi, anakuja mtu anamwambia huyu kondoo ni safi sana kwa sadaka, Bwana atamtakabali huyu, anafaa kondoo wa namna hii. Huko hapo hapo unasikia kondoo yule akiuzwa kwa shilingi 60,000. Yesu anataka kuwaambia hawa wanasheria tabia ya hovyo chafu isiyofaa inayoanza kwanza kule hekaluni. Kwa hiyo kuhani akatoka kule kukimbia, huenda alikuwa anafukuzia vile vijihela alivyompatia huyu jamaa, ili kwa wale wanatimu wake wakikaba, anawahi mgao, kampuni yake imepata chochote, wasimdhulumu. Maana jana huenda walimdhulumu, juzi walimdhulumu kwenye njia fulani. Kwa hiyo leo akawa anakuja ashuhudie, ingawa alikuwa amechelewa. Na vivyo hivyo Mlawi naye akaona hapa nitachelewa, naye akakimbia. Anasema walipofika wote kwa wakati ule, huyu alipoona, kuhani alipoona tukio lililotokea, si kupelekea kufa kwa huyu mtu, ila tukio chafu lililofanyika, anasema alipita kando kando kabisa, akakimbia. Anakimbia mambo mawili. Kwanza, akikutwa yeye atatakiwa ataje nani amefanya tukio lile, atakuwa shahidi wa jamhuri. Lakini la pili, kama atakutwa hayo maeneo, ataonwa lile tukio lilikuwa ni tukio najis, kuhani atakuwa najis kwa siku zisizopungua 7, hatafanya huduma hizo kule hekaluni. Itapaswa ajifiche, atakasike vya kutosha, maana tukio lililofanyika ni chafu mno. Vivyo hivyo kwa Mlawi, na ndio maana walikimbia haraka. Sasa haya mengine mimi nasema sema, lakini nataka kufundisha nini hapa? Somo hasa hapa ni lipi? Kanisa la Mungu, hili kanisa la Mungu ndiko mahali watu wanaamini ya kwamba huko ndani kuna watakatifu. Hata watu wanapoimba hapa hivi, wakiimba nyimbo zao, unaona kabisa hawa ni raia wa kuingia mbinguni. Tunapokuwa kwenye effort, watu wakimachi namna hii, mtu akiona yule mataifa anasema wao, lango la kuingia mbinguni ndio hili. Idara ya vijana wakifanya program zao mara huku na kule, wanaonekana hao vijana wa Kristo Yesu ni hawa. Mtu anajitoa na anatoa maisha yake kumkabidhi Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake mahususi. Anaingia kanisani akiwa na amani kabisa ya kwamba mahali nilipoingia ndipo mahali watakatifu wa Mungu walipo. Hawa ndio wanaoishi kweli ya Mungu, wanaishi kulingana na neno la Mungu, neno la Mungu pekee. Sola Scriptura, sola tota, ni hawa. Bahati mbaya, kabla safari yake ya kiroho haijaenda mbali, anajikuta ameangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi. Wako humu wakina dada na wakina mama wanaowavua nguo vijana wanaoingia kanisani, wanawavua nguo. Wako vijana wana macho ya juu juu hivi kama yangu. Wadada wanapoingia kwenye kanisa la Mungu, wao wanakwenda mbio mbio, tena wanashindana kwenda kuwavua nguo. Bahati mbaya, makuhani huwa wanakwenda kushuhudia na kuona hii tabia ni ya mtoto wa fulani, tabia hii ni ya mjukuu wa fulani.
Ndio maana hata makuhani walipoyaona yale walikimbia, kwa sababu wanajua hayo matendo yaliyofanyika machafu ni matendo ya watoto wa nani, wa kuhani gani anafanya uchafu wa namna hii, ni mdogo wake na nani mwenye tabia namna hii, maana tunajuana. Ila sio hapa hapa Mwaya. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mko safi, mtu akiwatazama kabisa anawaona ni watu wa kuingia kwenye malango ya dhahabu muda wowote kuanzia sasa. Ila kama wapo wanaovua nguo za wenzao, wakome katika jina la Yesu. Koma kabisa. Mwingine anaamua ngoja nikawe mwimbaji wa kwaya fulani, anakwenda kumbe kwenye kwaya mle wavua nguo wamo wanaume na wanawake. Yupo kijana mmoja, yeye aliamini, alikuwa mpigaji wa vyombo vya muziki kwenye kanisa fulani huko Dar es Salaam, na alipofanyiwa effort mahali fulani na kanisa fulani fulani, akaamini akaja. Na alipokuja tu, kimbilio lake la kwanza, unafikiri anakimbilia wapi? Kwenye kwaya. Alipoingia tu siku ya kwanza akapiga mziki pale, watu wakasema wow. Jioni yake akavuliwa suruali, akajikuta hana suruali wala shati na amelala huko huko. Habari zikaja kanisani, jamani, hey, yule James jana na fulani alivuliwa nguo na fulani, na ugomvi ukawa mkubwa. Wavua suruali hao waligombana njiani, wanne wanamgombania James aliyekuja akijua hili ndiyo kanisa la Mungu, hii kwaya ndiyo chombo cha kusafiria kutoka Yeriko kwenda Yerusalemu, kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, wanapita watu fulani, watu kumbe kuna watu wasiofaa. Najiuliza swali, wanyang'anyi wanatokea wapi kwenye njia wanayopita watakatifu wa Mungu? Wanatokea wapi hawa wanyang'anyi? Wanakuwaje kwenye njia ya watakatifu wa Mungu? Wanatoka wapi? Yesu anataka kuwauliza wanasheria, ninyi wanasheria hamjui ya kwamba katika njia wanayopita watakatifu wa Mungu kuna wanyang'anyi wanaovua nguo za watu, wanaoweka majeraha, wanaowaacha karibu ya kufa, tena wanaoweka kando kando ya njia? Hamjui hilo? Ninaona mwanasheria akiwa amenyamaza kimya. Ninawaona watu wakiwa wanafunika nyuso zao, kwa sababu tukio lililofanyika limejulikana mji mzima, jambo la hovyo sana la hivi karibuni. Yesu anawakumbusha haya yaliyofanyika hamuyajui. Mwanasheria amenyamaza kimya. Yesu anaendelea kusema ya kwamba pamoja na kwamba aliangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi. Kuangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi ni kwamba mtu alishitukia yupo kwenye mikono ya wanyang'anyi, lakini barabara ni wanaopita watakatifu wa Mungu. Lisiwe kwenye kanisa la Mwaya, kanisa la mtaa huu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wapo watu wa namna hiyo, wakome mara moja katika jina la Yesu. Waacheni watakatifu hao wanaopita hizi njia kwenye idara mbalimbali kwenye kanisa la Mungu waende kwa amani, maana wanategemea kuingia kwenye makao ya amani. Ndiyo imani yao na ndiyo imani yangu, ingawa ninaanza kuwa na mashaka, kwa sababu wako hapo wengine wananiangalia, wanaangalia namna watakavyovua suruali ya mchungaji, namna watakavyovua suruali ya mwimbaji fulani kutoka Hope. Mkome katika jina la Yesu. Yote mambo yenu meusi hapa. Sasa katika ulimwengu wa kawaida, somo sasa ndio linaanza, nisikilize vizuri. Katika ulimwengu wa kawaida kabisa, kuangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi, wanyang'anyi unaweza usiwafahamu, maana wakati mwingine wanavaa suti, wanavaa magauni mazuri, nguo za gharama, wanatembelea magari ya maana, huwezi kujua. Hata watekaji wanaoteka kwenye nchi fulani fulani huko duniani wako kwenye magari mazuri mazuri kabisa na wana fedha. Mtu mmoja alitekwa baa na watekaji walikuwa wanakunywa naye hapo hapo, na walikuwa wanakunywa pombe za fedha nyingi na vyakula vya nguvu, walikuwa hapo. Walipomaliza wakamchukua, wakaingia naye kwenye gari, wakamsukumiza, wakaenda naye mpaka leo hajaonekana. Mnyang'anyi anaweza akawa ni mzee wa kanisa, mnyang'anyi anaweza akawa shemasi, Mnyang'anyi anaweza kawa ni muumini mwenzako, msafiri mwenzako katika safari ya maisha ya kiroho, lakini ni mnyang'anyi ambaye hajulikani. Kwani hamjasikia kwamba wasiojulikana wamefanya hilo? Hamjawahi kusikia hilo? Wanaofanya hayo hawajulikani, ila jina lao ni hilo. Yesu aliamua kusema hilo jina. Leo tungeweza kuwaita wanyang'anyi. Wao wananyang'anya amani za watu, wananyang'anya utulivu wa taifa la Mungu, wananyang'anya haki ya kuishi, wananyang'anya haki ya kujieleza. Hawa ni wanyang'anyi, wapo na hata hapa huenda wapo hapa, ila hapa hamna. Bwana Yesu asifiwe. Wapo vizuri, ila kama mpo, mimi sijui, shauri lenu, nimewaonya mbele. Sasa katika kamusi ya Kiswahili, Kiswahili cha kisasa, kwenye kitabu kinachoitwa Tuki Dictionary, kumvua mtu nguo maana yake ni kumdhalilisha. Umemdhalilisha mtu. Naweza kawa ni baba akamdhalilisha mke wake. Simuone yule mama bwana, anakojoa kitandani, mke wangu wa siku nyingi, lakini anakwenda kusema habari zake wapi? Mtaani huko. Simuone yule baba yule, shenzi kweli, anakojoa kitandani yule. Ni mume wangu ndio, ana watoto watatu, lakini anakojoa kitandani kila siku, mimi lazima nianike magodoro. Sasa huyo mama, huyu baba labda ni waimbaji wa kwaya. Huyo baba akisikia kwenye kwaya ananuka harufu za namna hiyo, atakuja kuimba kwaya? Labda ni muumini wa shule ya Sabato, atakuwa na wahi shule ya Sabato tena? Atanunua lesoni huyo mtu? Atakuwa na muda wa kuomba? Unategemea inakuwaje? Sasa ukishamvua mtu nguo kwa maana ya kumdhalilisha, anapata majeraha ndani ya moyo wake. Jamani, huyu mama kweli wakwenda kunisemea mimi mambo haya? Unamwona pale anaongea na watu, si ndio ananisema mimi, sijui ananifanyaje. Yupo mdogo wangu mmoja wa kike ananiambia, sasa kaka, mimi hapa nyumbani naona kama wananinyanyasa, sijui niondoke tu. Nikamwambia kama unaona pamekushinda njoo nyumbani, rudi nyumbani hapo, mimi nakuja siku chache zijazo. Yaani naona kama wananisema, wananidhalilisha huku na kule, hao watoto mimi sinifanyaje. Amevuliwa nguo. Kwa hiyo anatembea hata hapa watu wanamwangalia kwamba unamuona yule, yule, yule hivi, maneno yamesambaa kila mahali, amevuliwa nguo. Sasa anaposikia hayo yanasemwa huko mtaani huku na kule, anapata jeraha ndani ya moyo wake, anasikia maumivu. Wakati fulani hao watu kwa sababu ya sonona wanajificha, anajificha. Akishajificha, alikuwa ni muumini mzuri kanisani, anaanza kuchelewa kanisani. Akishaanza kuchelewa kanisani, na maana shule ya Sabato hahudhurii, hasomi lesoni, vipindi vya shule ya Sabato vinampita. Huyo mtu anaanza kufa, anakufa kiroho. Alianza kuwekwa jeraha kwanza, maana aliangukia kwa wanyang'anyi wasiojulikana, wakamvua nguo kwa kumsema vibaya huku na kule, maneno yakawa yanakwenda kila mahali, akavuliwa nguo. Wenda aliyasikia kutoka kwa watu wema, alipoyasikia akapata jeraha ndani ya moyo wake. Yaweza kuwa majeraha ya kutosha, jeraha juu ya mke wake, jeraha juu ya watoto wake, jeraha juu ya ndugu zake, jeraha juu ya waumini wenzake katika kanisa fulani. Alipopata hilo jeraha, basi akaanza kujivuta mdogo mdogo, anaanza kunyong'onyea. Anapoanza kunyong'onyea, ndivyo anaanza kufa kiroho, anaondoka kwenye njia ya uokovu, anaanza kwenda kando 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 ya njia, na anakwenda mwendo mdogo mdogo wa kusuasua, maana sasa anakufa kiroho taratibu. Kwa uhakika anapotea, anapotea. Na huyo mtu kwa kuwa amekuwa nyuma muda mrefu, anaweza kuanguka kabisa, anaweza akaanza kuwa mlevi, anaweza akaanza kuwa mzinzi, anaweza akaanza kuwa na mambo mengine ya hovyo. Wakati fulani anaweza akatamani ajitetee, aseme, akanushe. Atakanusha vipi? Na sasa walio wanyang'anyi aliyokuwa ameangukia kwenye mikono yao ni wengi, na waliomvua ni nguo ni wengi, waliokwenda kumweka jeraha ni wengi. Anawezaje kujitetea peke yake?
Mwambie Yesu sumbuko lako jioni ya leo, yeye atakutetea katika tabu dhidi ya wanyang'anyi, maana wewe peke yako hutaweza, maana hili ni timu kubwa. Yesu anaendelea kuwaambia na kumwambia huyu mwanasheria na wenzake ya kwamba jirani yako ni huyo ambaye atakusaidia kwenye mambo hayo yafuatayo. Kwanza atakuhakikisha ya kwamba anakunyanyua kutoka kwenye kuanguka, kwenye anguko lako la uzinzi, anguko lako la ulevi, anguko lako la uongo, atakunyanyua kutoka kule. Huyo ndiyo atakayekuwa jirani yako. Yesu anasema hawa jamaa walipita wawili wakaenda, lakini ashukuriwe Mungu ya kwamba katika wakati huo huo wa mchana alitokea Msamaria, naye alikuwa anashuka zake kutoka Yerusalemu kuelekea Yeriko, akamkuta huyu mtu wa Mungu aliyekuwa ameangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi akiwa uchi wa mnyama, tena mwenye jeraha, jeraha mbichi kabisa, lakini alikuwa kando kando ya njia. Ni kusema kama angeliwekwa nje kabisa ya njia asingeonekana na angelifia kule. Kwa hiyo Mungu ashukuriwe kwamba Msamaria aliweza kumuona. Bwana akatupe roho ya Msamaria jioni ya leo, ili wale wanaoanguka katika Kristo tuwaone na kuwainua, tuwaombee na kuwapatia misaada inayostahili. Huenda alihitaji maji ya kunywa, huenda alihitaji dripu, huenda alihitaji chakula. Huwezi kujua aliumia kiasi gani, alihitaji utabibu ulio super specialist katika masuala ya tiba. Kuna watu wanaweza kawa hawapo hapa kwenye makambi kwa sababu walijeruhiwa sana na shemasi. Aliweka majeraha makubwa sana. Shemasi huenda alipelekewa shida ya siri na huyu muumini. Shemasi akaisambaza siri yake kwa watu wote duniani, watu wakajua, akawa amemvua nguo. Na huyu mtu huenda alikuja akasikia ile habari ambayo alimwambia shemasi, alimshirikisha akijua ni msafiri pamoja naye, ni mtu mwema, lakini kumbe na roho ya unyang'anyi ndani yake. Huyu mtu akapata jeraha, akaanza kurudi nyuma taratibu. Mwisho wa siku huenda akaanguka, ili aondoe stress alizokuwa nazo, akaamua kuwa mlevi. Huenda alifanyiwa hayo maneno na mke wake, akaamua kuwa na mchepuko. Huenda ni dada huyu alifanyiwa hayo na mume wake, akaamua kuwa na mchepuko. Kanisa likajua ana mchepuko, wakamfuta, maana ameanguka katika ushirika. Sasa kama ameanza kuchelewa shule ya Sabato, hasomi lesoni tena, haimbi, hana muda wa maombi, anakufa kiroho. Huyo mtu anakufa kiroho taratibu, kwa uhakika anakufa kama sio Msamaria kupita na kumuona, jicho likamuona la Msamaria hata akamhurumia ili amnyanyue kutoka kwenye anguko lake, huyo anapotea. Yesu anasema Msamaria alitokea, na ashukuriwe Bwana kwa sababu Msamaria alipofika alimsogelea, akamwonea huruma, akamnyanyua kutoka kwenye anguko lake. Sijui aliangukaje, mimi sielewi, lakini Bwana jioni ya leo akamnyanyue mtu mmoja ambaye alianguka kwa sababu wasafiri wenzake walimsababishia anguko. Namfahamu mtu mmoja aliambiwa, wewe nenda tu, fulani atakuoa, yuko vizuri sana, wewe kadanganyika. Akaenda kule akalala na yule jamaa, na jamaa anamwambia nitakuoa. Siku zikaenda za kutosha, hakumuoa yule kijana, akaondoka zake. Binti akafuta ushirika, maana ameanguka katika zinaa. Na wengine walianguka na mitaji yao, wengine afya zao zilitetereka. Biblia haisemi katika jeraha lile ambalo huyu mtu wa Mungu alipata kama alipata pia madhara mengine, kama aliambukizwa magonjwa mengine yanayohusiana na kuwekwa majeraha. Wale watu wakubwa wananielewa vizuri. Kwa hivyo Msamaria akaja akamuinua, anasema akamwekea mafuta kwenye majeraha yake ili majeraha yake yapone, yakauke, yasioze, ili awe na uwezo wa kusimama tena na kutembea. Bwana akakunyanyue katika anguko ulilokuwa nalo. Weza ni anguko la kiuchumi, weza ni anguko la kibiashara, wenda ni anguko la afya yako, wenda ni anguko la mahusiano yako kule nyumbani na mume wako, wenda ni mahusiano yako na watoto, Huenda ni mahusiano yako na wakwe zako, huenda ni mahusiano yako na kanisa la Mungu, huenda ni mahusiano yako wewe na Mungu wa mbinguni. Bwana akakunyanyue jioni ya leo. Lakini Bwana akaweke mafuta kwenye majeraha ya moyo wako, kwa sababu huenda ni mchungaji alikukwaza akakuumiza ndani ya moyo wako ukaumia sana. Huenda ni mzee wa kanisa au ni shemasi, huenda ni mtu fulani kwenye kanisa la Mungu amekukwaza, amekuumiza vya kutosha. Na Bwana akatibu jeraha lako jioni ya leo. Na Bwana atakapokusimamisha na kukuwekea majeraha, akakupatie mwendo wa safari. Na ukumbuke huyu mtu asiye na jina aliangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi, safari yake ilisimama. Alipokuwa ameanguka pale chini, safari yake ilisimama kwa masaa mangapi sijui. Huenda na wewe katika safari yako ya maisha ya kiroho ulisimama, hukuendelea tena. Huenda ulikuwa ni kijana mzuri katika idara ya vijana ukasimama, huendelei tena. Huenda ulikuwa ni mwimbaji, huimbi tena. Huenda ulikuwa ni mhubiri, huhubiri tena. Huenda ulikuwa ni mwinjilisti, umeacha kwa sababu ya majeraha, kwa sababu ya watesaji uliokutana nao katika safari yako ya imani. Bwana akakupe mwendo tena jioni ya leo. Halafu Yesu anasema huyu Msamaria akamweka yule mtu, sio tu kumnyanyua, alimuweka kwenye mnyama wake wa safari. Ingelikuwa ni dunia ya leo, huyu Msamaria angelikuwa ni V8, anampakiza mtu asiyemjua, mtu anayemhurumia. Bwana akakupatia safari yako ya kiroho, safari ya kitajiri, safari isiyo na maumivu, safari isiyo na makwazo makwazo, hata utakapofika kwenye hoteli, mahali ambapo Msamaria atakupeleka, maana unastahili kusafirishwa na chombo cha hadhi ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu ukahifadhiwe mahali wanapolala matajiri. Anasema akampeleka lodge. Lodge leo ni hoteli za hadhi ya juu, maana unastahili mambo ya juu. Wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Kama alimpeleka hoteli ya 5 star, mimi sijui, lakini anasema huyu Msamaria alichokifanya, akalipa gharama za kumtunza huyu mgonjwa kwa siku ambazo huyu Msamaria atakuwa safarini akienda mahali fulani, na kwamba atakapokwenda atarudi tena, na kisha kama kuna gharama zozote zitakuwa zimeongezeka baada ya siku mbili hizi tatu, yeye atalipa tena gharama ya kumtunza huyu mgonjwa aliangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi, akavuliwa nguo, akawekwa jeraha, akaachwa karibu ya kufa kando kando ya njia. Nasoma kitabu kimoja kinaitwa Yohana mdogo wake na Yesu, katika sura ile ya 14 fungu la kwanza, la pili na la tatu, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, la sivyo ningaliwaambia. Basi ninakwenda kuwaandalia mahali, na kisha nitarudi tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mfanye nini? Nanyi muwepo. Ninampenda Yesu kwa sababu alishalipa gharama yangu ambayo nilifanyiwa na wanyang'anyi, mnyang'anyi wa haki yangu, mnyang'anyi wa maisha yangu. Yesu alinilipia, akanipandisha kwenye mnyama wake na kunihifadhi mahali panaitwa Mwaya. Nimehifadhiwa mahali hapa. Yesu amelipa gharama yangu tayari, na ndiyo maana anasema ninakwenda nyumbani kuandalia mahali, na kisha nitarudi tena niwakaribishe kwangu. Atatukuta tukiwa hifadhini. Yesu anakuja tena kutuchukua nyumbani kwake. Alishalipa gharama, lakini atakuja tena, na kama kuna gharama yoyote Yesu amekwisha lipa in advance. Ninampenda Yesu Kristo. Anamuuliza huyu mwanasheria, kati ya hawa wawili unadhani jirani ni yupi? Jirani ni yupi? Jirani yangu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninamchagua kwa sababu Yesu ametibu majeraha yangu kwenye moyo wangu. Ninamchagua Yesu kwa sababu ameficha aibu yangu, ameficha na aibu yako. Kama angeruhusu tukaona mioyo ya watu waliokaa hapa tangu asubuhi mpaka saa hii, angefunua mambo ya ajabu na tungekimbiana hapa. Lakini Yesu ameficha aibu yako ndani ya moyo wako, Amekuvalisha vazi licha ya kwamba ulivuliwa nguo na yule adui. Yesu amekunyanyua tena ili uendelee kumsikia anachosema. Yesu amekuona hata kama ulikuwa kando ya njia, u karibu ya kufa, na ya kwamba makambi haya yakawe sehemu ya kukunyanyua tena maisha yako ya kiroho. Kwa kuwa ninamchagua Yesu na ndiye Msamaria wa kweli awezaye kunitendea hata ambayo sikufikiri, mambo ambayo kuhani wala Mlawi hawezi kuyafanya. Huyo ndio ninamchagua jioni ya leo. Yaweza ikawa ni shauku yako ukamchagua yeye ambaye amekusitiri, yeye anayekufichia aibu yako, yeye ambaye anatibu majeraha uliyo nayo, yeye ambaye atakuhifadhi kwa kipindi chote. Kama ni shauku yako kumchagua huyo, unaweza ukanyosha mkono wako ninapokwenda kuomba jioni ya leo. Wapo, tusimame. Baba mwema na Mungu wa mbinguni, itoshe jioni ya leo kukushukuru kwa wema wako usio na kipimo. Tunakushukuru kwa kamba za pendo lako zitufungazo kila siku. Tunakushukuru kwa gharama ambayo umetulipia wa dhambi sisi tusiofaa. Baba, watoto wako wamesimama hapa wakiwa na maumivu kwenye mioyo yao. Wewe unayafahamu hayo maumivu na madonda walio nayo, kwa sababu walitendewa yasiyofaa na wanyang'anyi katikati ya safari ya maisha ya kiroho. Jioni ya leo Baba, ninakusihi, ponya majeraha ya watoto wako, wawekee mafuta yatakayoponya madonda ambayo yamewekwa na wanyang'anyi katikati ya maisha haya. Lakini Baba, ninakusihi ukawainue tena watoto wako. Mwaka huu unapokuwa unakwenda kuisha kwa vishindo hivi, waliokuwa wameanguka kiuchumi, Baba ukawainue. Waliokuwa wameanguka kwa habari ya afya zao, Baba ukawanyanyue tena. Wako ambao walianguka vibaya kwenye masomo yao kule shuleni, wasaidie kunyanyuka, wakanyanyuke. Mwaka utakapogeuka, wao wakawe washindi, maana umewatendea makuu. Asante Baba kwa sababu hutawaacha watembee wao wenyewe kwa miguu yao. Baba, ukawapandishe kwenye gari yako, wasisikie maumivu ya ardhi ikiwaumiza, maana hata hivyo ardhi iliwaumiza wengi kwa muda mrefu. Ardhi imewaumiza kwa sababu waliweka mpunga wao kwenye mashamba yakakauka, waliweka kwenye bustani ndege na wadudu wengine wakala. Ardhi imemeza baba zao na mama zao, ardhi imemeza ndugu zao na rafiki zao. Baba, wanyanyue juu kwa sababu ni watoto wako, wasaidie waendelee kutazama yaliyo juu kwa sababu ni ahadi yako. Halafu Baba, kwa kuwa ulilipa bei, ulitupia gharama yote, ukalipia damu yako ya thamani pale Calvary, tunakushukuru Baba kwa kujitoa kwako. Tukubali tena jioni ya leo, tulete tena kwa vipindi kama hivi kesho, ikikupendeza Mungu wetu. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu, amen.